Kule kachepuka, yupo na mchepuko, anabweda. Na mimi na wasiwasi kama hajambweda mmeo na lile shundu lile, mimi na 100% yule kambweda.
Wewe koma kuniambia hivyo, taarifa hizo sizitaki mimi. Koma kabisa, mume wangu hajamlamba yule.
Ili tatizo. Ili shemeji yangu ni tatizo. Sasa je, mfano ndo akarudi shemeji vipi? Bado anaendelea kumpenda kweli? Maana kashakuchiti ujue. Kakuchiti hivyo kabweda yule. Mimi na 100% kabweda yule. Wewe utampenda akirudi nyumbani?
Mimi kwake nilisha fall in love mimi.
Ah, maskini.
Mimi nilisha fall in love mimi. Yaani mimi nilishampendaga.
Mwenyekiti, mwenyekiti, tazama mkono wangu, nimeshika kibiriti. Wewe unajua cheche moja tu ya moto inaweza ikaangamiza kijiji kizima, na huo ndio mpango wangu, yaani ndio mpango kazi, kwa sababu wewe iwajua na nilikuagizia tokea mchana ya kuwa nitafanya ukorofi endapo kama sitapata fidia zangu. Hujatekeleza, bado umejifungia tu na kula starehe, wakati wengine tunateseka, wake zetu wameonjwa. Mke wangu ameonjwa, nani angeliweza kukubali? Mwenyekiti, sauti yangu unaisikia? La, kama umeamua kubaki ndani kwamba umejificha, hilo litakuwa ni juu yako kwa hasara nitakayokwenda kuifanya. Nilikotoka upajui, hujawahi kuniandikisha. Naweza kutoroka usiku huu baada ya uhalifu na hakuna kunifanya chochote. Ndio maana nimekuja kifua wazi, yaani niko tayari kwenye uwanja wa mapambano. Nitachoma nyumba yako ya kwanza moto, nitachoma nyumba za majirani, na nitakwenda kuchoma nyumba ya hasimu wangu yule kigumizi mkubwa. Nimeingia katika uwanja wa mapambano na niko kifua wazi kuonyesha kwamba dhamira yangu nakwenda kuitekeleza. Sasa toka nje, kwa sababu nilishakueleza juu ya faini, lakini hukutekeleza. Sasa wale mabingwa wote wa uzinifu na ugoni kwa wake za watu nitakwenda kuwakomesha. Nilipwe fidia yangu, nikabidhi nyumba ya yule mwenda wazimu kama tulivyoongea, lakini naona unajisahaulisha tu. Sasa salamu ndio hizo, maamuzi yatakuwa ni ya kwako, ama kusuka au kunyoa. Kufuga nywele si uchafu, bali ni maamuzi. Tanda rubeta ndio utajua sasa, utajua ujui.
Sio kama nimeeleweka ndugu yangu. Wewe upo sehemu salama. Hapa ni kwa mwenyekiti, hakuna longolongo yoyote. Kwa hiyo inatakiwa wewe utulie, unisikilize mimi ninachokisema.
Mwenyekiti, unajua nimejichanganya, nimejichanganya, yani moyo wangu unaenda kama nataka kukata roho.
Sasa ndio nakwambiaje, mimi nimekuelewa. Wewe ukizidi kuchanganyikiwa, hata mimi nafanyaje?
Ngoja nikajojojo, nikajua kuna mtu anakuja.
Nini? Wapi? Tulia sasa, mbona kuna mapepe? Nitakufukuza. Nishakwambia hapa kwa mwenyekiti, kuna usalama.
Sasa sawa,
Umeelewa vizuri hapo? Wewe nisikize mimi ninachokisema, usianze kula papara papara, kila kitu kitakuwa sawa. Haya, nimeleta vizuri hapo.
pressure.
Ah, hakuna pressure, tulia.
Yaani mwenyekiti, unajua nimejichanganya vibaya.
Ndio nakwambiaje? Sawa, kijana. Kuwa na nini? Hapa serikalini. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hata wewe umejichanganya na yule mwanamke, kikweli sio mtu mzuri.
Kweli hatari tatata tamama baba mbaya.
Ndio, nisikilize kijana wangu. Na wewe umekosea kutembea na mke wa mtu. Kwa nini utembee na mke wa mtu? Kwa nini?
Mwenyekiti, zigo sio umeliona lile.
Sasa kama zigo ndio utembee na mke wa mtu. Lakini usijali. Sawa? Cha kufanya kuwa na amani.
Mimi nitajua nafanyaje.
Blaza mstaarabu, blaza. Blaza, kwanza hongera yako bwana. Maana maneno yote nimeyasikia. Yaani we ni mtu wa watu, una roho safi kabisa.
Ndio, nimeongea hivyo kwa sababu mimi nadhulumiwa haki. Nadhulumiwaje haki? Ni kwa sababu mimi ni mgeni eneo hili, kwenye hii area, ndio nidhulumiwe. Sasa itakuwa vipi kama Mtanzania mmoja atatoka labda akaenda Marekani, Uingereza au Sweden ama popote Rwanda, Burundi au Kongo kule, kwa akanyanyasike kwa sababu yeye ni mgeni? Haiwezekani vitu kama hivyo. Mimi siwezi kukubali unyonge.
Ndio maana mimi nashangaa, haiwezekani. Wanakuchukuliaje mkeo? Wanakuchukuliaje? Na mimi nakuafiki, yani wewe upo hapo ulipo, nyoyo yako ipo safi kabisa, hata mimi nakukubali. Na tena ningependa utoe hukumu moja maridadi kabisa kwa yule mke wa kigugumizi, muoe.
Hilo ndilo pekee nilikuwa nimelisahau katika maelezo niliyomwambia pale mwenyekiti. Nafikiri umenisikia. Nimesema kuwa nitachoma nyumba, lakini sasa kumbe sasa na mke wake yule kigumizi nitachukua, nitaoa mke wa pili. Umesikia? Lakini nitachoma nyumba mpaka za majirani na kila mtu nitamchomea nyumba, ili mradi na nikuombe jambo hili liwe la siri baina yako wewe na mimi.
Choma. Yaani blaza, wewe choma mtaa mzima. Mtaa mzima huu blaza, wewe choma moto. Haiwezekani, haiwezekani. Yule mwenyekiti ugoni kazidi. Yule ugoni kazidi. Toka mkewe alivyosafiri basi yeye ndo anachovya hapa, anachovya hapa, anaonja onja, anaonja onja. Yule naye wa kumchomea nyumba moto.
Mnachoma sasa hivi. Ninataka watu waamke katika usingizi mzito, wakisikia moshi unavyotokota na nyumba zinaungua, lile kelele litakalopigwa ndio itakayokuwa furaha yangu.
Tena mjumbe uwe wewe.
Sasa hivi nachoma nyumba, baada hapo nawaambia wananchi nimesimama mimi ndiye mjumbe wenu, mimi ndo mwakilishi wa serikali ya hili eneo, na sijakwambia mimi ni usalama wa taifa.
Kumbe.
Na niko hapa kwa sababu ya kumchunguza. Sasa basi uchunguzi wangu umekamilika, na kwenda kumchomoa, na mhalifu wa kwanza kukamatwa hapa atakuwa ni yeye.
Blaza shikamoo. Fanya hivyo blaza, mwenyewe nakukubali blaza yangu.
Kiongozi, ndugu yangu, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Najua umeongea sana kwa hasira, umebwatuka sana. Mimi kama mwenyekiti nakwambia kwamba haya mambo yanaongeleka na kesho sio mbali. Utakuja tutakaa chini, kila kitu kitakaa sawa. Lakini mambo ya kusema sio unakuja unachoma nyumba za watu moto, mara nyumba yangu mimi moto, sio vizuri. Alafu mimi ni mwenyekiti na mimi ni serikali. Haya mambo yataongeleka tu bila hata wasiwasi.
Mwenyekiti.
Nani tena?
Mwenyekiti ni mimi.
Ah, shemeji.
Ndiyo mwenyekiti.
Shemeji, yaani kwamba mmekuja wangapi labda? Uko peke yako, kuna watu umekuja nao?
Mwenyekiti, tuliza papara kwanza na wewe.
Ndio.
Mwenyekiti, mimi kuna jambo linanitatiza na nimekuja hapa, naomba msaada unisaidie wewe kama kiongozi wetu.
Ndio.
Mimi namtafuta mume wangu, sijamuona tangia mchana. Kwa nimekuja kwako kama
Sasa sawa. Usiongee kwa usibwatuke, kuna Al-Qaeda. Al-Qaeda. Sasa cha kufanya nisikize kwa makini. Sawa? Mume wako yuko ndani, nimemficha. Kwa hiyo kuwa na amani, afu tuone la kuaje. Sawa?
kweli unachokisema ni kweli, mume wangu yupo ndani.
Mdogo mdogo kama mzigo wa Jemo. Njoo njoo.
Sasa Alkaida huyu ni nani?
Twende twende twende. Kuna watu wana hatari jamaa. Nyumba moto. Mwana huyu hapo huyu. Huyu ni mume wako, kuwa na amani.
Mume wangu.
Baby, nilikumisi.
Haya.
Nimekumisi pia mume wangu.
Ni sasa nisamee baba basi.
Sasa cha kufanya hapa inatakiwa kwa leo mpumzike, mkalale huko bila wasiwasi na wala sitaki kelele za aina yoyote.
Ngoja kwanza, mmekuja wangapi?
Mume wangu, kuna watu wamenisindikiza hapo kama tupo kama 20.
20?
Funga mlango.
Nyie?
Na watania na nyinyi.
Funga mlango.
Oh. Mimi nika furaha kangu tu nimempata mpenzi.
Nisamee baba basi mpenzi wangu.
Basi sawa, huku mwana kwa mkalale huku. Kama mjaoga jini mkaoge kulala huku.
Tunaenda kulala wote watatu sehemu moja.
Na nani? Wewe mwenyekiti.
Wewe mpumbavu nini wewe?
Mwenyekiti kalala chumbani kwako na kibobobo kibusha chako.
Sawa. Gusa babako.
Nenda kalale huko wewe.
Sawa. Unampiga mwenyekiti.
Mama mtu.
Hey, afadhali.
Hatari.
Wewe mwanaume wewe utakuja kunitoa roho.
Kwa nini?
Ulikuwa wapi umenichanganya mwanzia? Ndani ya kukaliki. Nikisimama pasimamiki. Nafikiria mme wangu. We.
Ukajua tayari.
Nimehofia nikasema sio kama nipiga mme wangu huko.
Wewe mmea chuma hiki.
Hey.
Hiki chuma cha reli, chuma cha pua, akifi haraka haraka. Nimeenda pale na mkwala mzito. Kimta huu mji wote utakuwa majivu kutakapofika asubuhi, na choma moto kutawaka moto.
Hauogopi kwamba tuko kijiji cha watu hiki?
Wewe umetishia. Nikajua unajua watu washaogopa, mke wa mtu mke wa mtu tu.
Hey.
Alafu mimi nimeenda pale mkwala tumbo wazi. Mimi nimesahau kisu changu panga. Kufikiri nikaona silaha kwa tumbo wazi, wale muone kaingia kibiriti mkononi.
Hauogopi kuogopa kwa watu?
Wao wale washatishika. Ujue mke wa mtu mke wa mtu, lazima mtu utishike. Wewe usifanye masiara, eh?
Ila ulinipa ka pressure. Pressure ndio ilinikamata. Nikawa najiuliza mume wangu namkuta wapi muda ndio huu? Kila nikiangalia muda, nimeshindwa hata kula.
Oh, pole. Tumeamaliza, subiri hela. Subiri hela.
Afadhali mimi ndo maana nakukubali. Yaani nimeolewa na bonge la mume we.
Kadiri tachukua Pamela. Tararara. Wema wako ni wasili we dada. Tarararara. Nami wangu kwa vyovyote vile. Tararara. Utakuwa ni wa kuiga tu. Tararara. Hautolingana kamwe Pamela, hautolingana kamwe. Oh Pamela, sikijui cha kukulipa Pamela, kulingana na wema wako mama. Wema wako Pamela ni wasili oh mama, kadiri navyomuuza mke wangu pele, maisha yetu yanabadilika tu. Tararara. Sasa hapo mziki umekolea, unaona hapo mziki umekolea. Sasa hapo ni muda wa mauno, yaani mauno ya uzazi, mauno ya kuyatafuta, mauno.
Aondoke! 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 Aondoke!
Aondoke.
Haya.
Kama tulivyozungumza mwenyekiti, huyu bwana mkubwa aondoke au tumkafini, na maanisha kumuua.
Sawa sawa. Hakuna kitu kama hicho. Kama alivyoongea ndugu yangu hapa mjumbe. Wewe tabia yako sio mzuri. Hapa mtaani kila mtu anakuzungumzia wewe na mke wako. Sasa tumeandamana kama mimi mwenyekiti, wewe hapo uondoke au uwawe. Au mnasemaje?
Aondoke!
Au wewe ameondoke.
Aondoke!
Haya, hakuna kitu chochote ambacho kinachowezekana.
Aondoke, sikilizeni. Aondoke au pipipi apigwe na mapapapa na mapanga.
Yaani mwenyekiti, yaani kama msitugwekwe, haina msitukebuke sisi hapa. Yaani kama tulivyoamua, kama ni kuondoka aondoke, kama ni kuuawa au uawe. Tena mimi ndo nitashika miguu hiyo kwenye kukatakata kule.
Au sio?
Ndio.
Hakuna kitu chochote ambacho hapo kinachoonekana huyu mtu afanyaje?
Aondoke!
Hakika haukuwa mwema kwangu. Baki na maisha yako. Baki na maisha yako Haji. Vinginevyo vikikushinda, jiondoe kwenye grupu la wanaume. Kwa heri Haji.
Kweli Haji.
Yeah. Oh, la, la, la. Kweli majuto ni mjukuu, tamaa ya maisha imeniponza mie, mkerea nikamweka bu, leo kwa watu nadhalilika mie. Hayaya. Kiko wapi, kiko wapi nilichopanda leo?